Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwee, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali, inapatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 233308. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa ima mgonjwa afika ofisini kwangu. Usife maskini, ukifa maskini mchagua mwenyewe, wala usiteseke na maradhi mashida na yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe, kupata michoro ya maajabu. Inshallah inakupa uwezo wa kufanya chochote unachotaka kwa muda mfupi sana, siku moja inshallah na kadhalika. Tuandae dawa kitaalamu, tuepuke sana mihemko kwenye tiba, tuandae dawa, tuepuke sana dawa za kununua, ni hatari sana. Tupime kabla kulindia jambo la aina yoyote. Inshallah leo nimekuja kuwapa majibu ndugu zangu walioniuliza kuhusu Freemason. Unajua nimepata maswali mengi sana kuhusu Freemason. Unajua kuna watu sasa sijui kwa nini waliniuliza kuhusu Freemason. Sasa ni muda mrefu sana na ni watu wengi sana wa nchi mbalimbali wananipigia simu kuniuliza, Sheikh, vipi habari za Freemason? Vipi Freemason ni nini? Kwanza ni nini? Unajua unapotaka kujua kitu ujue ni kitu gani unachotaka ukijue. Sasa mimi nikatafuta ukweli kuhusu Freemason kwa sababu huwa sipendi kuwapa watu vitu ambavyo sio kweli. Na mimi sio mtu wa kwenda na mihemuko wala kwenda na propaganda za kuropoka ropoka, hapana. Vitu sahihi inshallah unapata kwa Sheikh Igwee. Sasa hii inatoa, nadhani itakuwa ni faida ya watu wote ambao wanaotaka kujua jambo hili kuhusu Freemason. Kwanza, Freemason ni nini? Freemason ni wajenzi. Freemason ni watu ambao walioanza wakati wa Nabii Suleimani, ndo asili, ndio asili ya Freemason. Sasa mtu ambaye hajui ajifunze ili ajue. Na ni Freemason ni nguvu ambazo Mwenyezi Mungu alimpa Nabii Suleimani ili afanye majambo kwenye karne yake ile aliyokuwa nayo, na kulikuwa na sababu kadha wa kadha ambazo Mwenyezi Mungu alimpa Nabii Suleimani hiyo siri, kwa sababu ilikuwa ni siri ya Nabii Suleimani kabla ya watu wote kuwafikia hiyo siri. Tutakwenda haraka haraka kwa sababu ni somo pana sana, litakuwa na mwendelezo sana ili watu waelewe nini maana ya Freemason na ni wabaya ima wazuri. Sasa baada ya hapo, binadamu huwa ni wasaliti siku zote. Ikatokea usaliti, basi zile taratibu za Freemason zikawafikia wanadamu halisi wenye roho mbaya, wenye roho za kwa nini. Kwa hiyo inshallah baada ya hapo sasa watu wakaanza kuwa na Freemason wachache, yani wajenzi wachache. Na Freemason haina ubaya, hakuna ubaya kwenye Freemason, isipokuwa ubaya upo kwa watu wenyewe. Hata wewe hapo nikuulize swali moja, kitu chochote kile ulichonacho wewe ni kibaya ukikitumia vibaya, lakini ni kizuri ukikitumia vizuri. Taratibu za Freemason hawamzuii mtu kufanya ibada yake binafsi. Nimeulizwa kuhusu kafara. Ndugu zangu, kafara za Freemason hakuna anayejua. Ukiona mtu anasema kafara za Freemason, huyo ni muongo, hajui, kwa sababu watu ambao hawajui huwa wanasema vitu vingi ambavyo mradi tu kuhofisha watu, kuogopesha watu. Na Freemason kazi yao ni kuwatoa watu kwenye umasikini, kuwaweka watu kwenye utajiri. Ndio taratibu za Freemason. Sasa swali, je, hao watu ni wabaya? Wanasema Freemason inachukua kafara za damu. Sio kweli. Wewe ulishaona ndugu yako kachukuliwa na Freemason? Wewe jiulize swali, ulishaona? Unasikia tu watu wanachora, wanaandika, wanasema. Hakuna Freemason ambaye ameshatoka akasema Freemason wa kweli, hayupo. Na wala Freemason hatafuti mtu, wala Freemason haweki namba zake kwamba mimi Freemason nataka watu, hakuna. Ndugu zangu, Freemason ni kitu kikubwa sana, ni dude kubwa sana kwenye dunia hii. Freemason ilikuwepo tangu Suleimani. Sasa wewe ni nani ambao utakuja kuipinga na itoke? Kwa sababu nguvu zinazotumika Freemason ni nguvu za Mwenyezi Mungu direct, moja kwa moja.
Hebu soma, soma, soma ujue. Usiropoki ima usibishe. Unajua sisi wetu wengi sana ni wabishi sana, ndio shida. Ogopa sana maneno ya kuambiwa. Ogopa sana kulishwa imani ambayo huijui na unaamini na watu. Ni ogopa sana vitu vya kuambiwa, ni hatari sana. Jiulize swali moja, kwa nini masikini ni wengi kuliko matajiri? Na kwa nini matajiri wote wako sehemu kubwa afu wana faida kubwa, wana mali nyingi, ndio wako Freemason? Marais wengi ni Freemason, matajiri wengi ni Freemason, wasanii wengi maarufu ni Freemason. Kila kitu kwamba wapo Freemason. Utagundua sio wabaya, sio wabaya, isipokuwa wewe unalishwa ubaya, unalishwa ubaya, lakini wala hawana ubaya wowote. Na ukiingia Freemason hautasema chochote. Freemason wana katiba kama unavyoona katiba za nchi, katiba za dunia, ndio Freemason. Freemason wana utaratibu kama unavyoona taratibu zozote zipo kwenye nchi yoyote. Freemason ni dude kubwa sana, ni dude ambalo linaongoza dunia na litaongoza dunia mpaka kufa, na dunia haitaisha, Freemason itadumu. Freemason ndio wajenzi wanaojenga vitu vya hatari vikubwa vikubwa, miradi mikubwa mikubwa duniani ni Freemason. Kuna vitu hujui, sasa ili ujue natakiwa ufundishwe ujue. Freemason ni michoro. Nikupe siri moja neno Freemason. Freemason ni michoro ambayo wewe ukiwa nayo unaweza ukaamuru kitu chochote kwenye ukubwa, kwenye sekta yoyote. Mfano, ukitaka kuwa msanii mkubwa, ipo michoro ya kisanii ambayo ukiwa nayo ukiweza, basi inshallah unakuwa mkubwa, inakuwa nakupa power na nguvu kuliko watu, kuliko wasanii wengine. Mchoro mfano wa muigizaji uwe maarufu mkubwa, ipo michoro ya yani kila sekta ambayo unajua wewe ina michoro yake Freemason, ambayo inshallah huko ndio watu wanapewa hivyo vitu kuja kuvifanyia kazi huku duniani na vinawapa faida, na wala hakuna madhara yote kuingia Freemason, wala hakuna shida yoyote kuingia Freemason, wala hakuna tatizo lolote kuingia Freemason, isipokuwa watu wamelishwa sumu mbaya kuhusu hofu ya Freemason. Na ndio maana wanaofanikiwa ni wale ambao waliotoa ile hofu wakaingia na ndo wanaishi humo. Wengine kazi yao ni kupiga kelele halafu hawana lolote. Mwenyezi Mungu, nikupe siri ya Mwenyezi Mungu, hajataka watu wafe waje wafe maskini. Ukifa maskini umechagua wewe mwenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu kila kitu, elimu zote kaziweka watu wazitumie. Kwenye ubaya ni wewe sasa, na kwenye uzuri ni wewe. Hata gari yako ukiitumia vibaya itakudhuru, ni gari yako mwenyewe. Mke wako ukimtumia vibaya anakudhuru, ni mke wako mwenyewe. Kila kitu chochote ambacho ulichonacho wewe kina ubaya, ukikitumia vibaya kitakudhuru. Sasa Freemason haina ubaya wowote, narudia tena, hata akikwambia ni mbaya hajui na wala hajui chochote kuhusu Freemason. Watu wa Freemason wanaishi vizuri kuliko hata mtu yuko kwenye upande wowote ule duniani. Freemason, neno Freemason ni neno limebeba vitu vingi sana, sema watu hawajui. Inshallah. Kwa hiyo hili somo ni somo litakuwa linaendelea, lakini kwa leo tuishie hapa kwa sababu ya muda. Inshallah. Ni Sheikh Igwe, napatikana jijini Mwanza, Tanzania. Usife maskini, ukifa maskini mchague mwenyewe, wala usiteseke na maradhi ima shida ya aina yoyote. Tusome, tujifunze, tuepuke sana mihemuko kwenye elimu hizi za tiba, tuepuke sana mihemuko. Inshallah tutaendelea somo la Freemason sehemu ya pili, nini maana ya Freemason. Alhamdulillah.